Watu zaidi ya 30 hawajulikani waliko huku wengine kadhaa wakiuguza majeraha katika hospitali mbalimbali nchini kutokana na maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Chama cha wanasheria nchini LSK pamoja na muungano wa Azimio wanasema wamepokea ripoti za watu kupotea huku wakikashifu serikali kwa kutumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na waandamanaji. Emily Chebet anaarifu zaidi.
Familia hii ya Annex Kanyi, kijana mwenye umri wa miaka 20, imefika katika hospitali ya Kenyatta kwa mara ya tatu tangu mwana wao kutoweka siku ya Jumanne baada ya kushiriki maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa 2024.
Walikuwa watano, yeye peke yake ndiye hakurudi, au wengine walirudi. Tukiwauliza Kanyi ako wapi, wanasema Kanyi alienda maandamano. Sasa tukaanza kutoka Tuesday, tumetoka City Mortuary, tumetoka Industrial Area, tumetoka Dandora police station na hakuna pahali tunampata. Sasa tunashindwa ako wapi? Juu kama ako kwa ward, ako kwa cell, ako wapi?
Familia hii ni mojawapo ya familia nyingi ambazo zinatafuta wapendwa wao.
Kama alikufa tujue kwenye ako, kama ako jela tujue, juu tunazunguka bure na tujamuona na tujue ako wapi. Alitoka tu kwa nyumba vizuri, hakusema kwenye ameenda. Tuliambiwa na wengine ameenda maandamano.
Majeruhi ya maandamano hayo yanapokea matibabu katika hospitali mbalimbali nchini. Chama cha wanasheria nchini LSK kikisema kuwa kitawakilisha Wakenya wote ambao waliathirika kutafuta haki yao.
We just came to assure them and share our details that once they're discharged, they can come to the Law Society or they can reach out to us so that we can come and ensure that we give them all the legal support they may need. We also spoke to one lady who is being discharged. She was shot by a stray bullet on her way from work, and so she'll also be coming to the Law Society so that we can pursue legal redress for her.
Familia nyingine katika kaunti ya Mombasa inalilia haki baada ya mwana wao wa miaka 23 kupigwa risasi wakati wa maandamano Alhamisi.
Mimi nilikuwa natoka town naenda zangu nyumbani Kisauni. Risasi ilipigwa nyuma yangu, imenipiga kwenye kiuno, ikatokezana kwenye tumbo.
Alikuwa kutoka kufuatilia mambo yake ya safari, hakuwa kwenye maandamano, ndo akakuta amepigwa risasi ya mgongo kaja na huku mbele kwenye tumbo.
Familia nyingi zinaendelea kulia zisijue waliko jamaa zao, wengi wakiamini kuwa walitekwa nyara na maafisa wa serikali wakati wa maandamano. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.